Mwenyewe.
Niambia, lakini sasa unajua mimi wazazi wangu ni wakali. So lazima nijipele.
Ujipeleke.
Kusikia mambo na kujipeleka kakaangu naye inakuanga ni ngumu. Kule ni Mombasa. Mimi sijui mtu, ni yeye namjua peke yake.
Kule Mombasa. Naam.
Kawa ni ngumu.
Ladies and gentlemen, the show starts in 3, 2, 1, go.
Hiki ni Kiulizo Time ya mwana Vinicius Vincent KENYANBOY. Basi wana Ruiru wamekuwa wakiuliza huu muda wote nimekuwa wapi? Basi hii leo nimeweza kudunda na bila shaka leo tuko na mgeni wetu hapa kwenye nyumba. Hii leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu mapenzi siku hizi, ambavyo mapenzi ya siku hizi si mapenzi ya kudhaminiana. Amekuja yeye mwenyewe akanieleza jinsi ambavyo waliweza kukosana na mwanadada wa kwake ama ukipenda mchumba. Basi bila shaka atakuwa anajipiga intro na bila shaka mambo yote itakuwa ni itel, au sio? Mambo vipi bro?
Hai, salama sana brother yangu.
Unaendelea vipi?
Mimi nile salama na sina maneno.
Aha. Huu muda wote basi umekuwa wapi?
Shughuli shughuli tu hizi za hapa na pale kakaangu.
Basi hivi majuzi pale kwenye mitandao ya kijamii nimeweza kuona wewe na mchumba wako mmeweza kuachana. Ni kipi ambacho kilifanya nyinyi mkaweza kuachana?
Kwanza ni sikia vijana watano wanasema mpango.
Mpango wa kando.
Mkando. Ya.
Ya jamani.
Sasa mwanadada akanishika. Alitumia macho yake mawili kunikamata na mpango ya kando.
Kabla hajakukamata ni muonekano upi ambao ulikuwa kwako ndio akakukamata?
Okay, cha kwanza ni alianza yani ile kunishuku. Kila nikijapo nyumbani, nimechelewa. Nikija sometimes kuja kukula naye inakuwa ni ngumu. Unaona? So najaribu kumwambia, leo nimekuwa na kazi ngumu. Lakini sasa ikawa ni kama kila wakati kaniuliza hiyo maswali. So siku moja yeye mwenyewe akanikamata.
Basi kabla hatujaendelea show, basi utatuambia umetoka maeneo gani na yule mchumba wako ametokea maeneo gani?
Okay, kwa majina mimi naitwa John, lakini jina ya mtaa wananiitanga Masai.
Masai mwenyewe.
Masai nimetokea, yeah.
Hero, au sio? Inapendeza.
Nimetokea Samburu.
Samburu. Ah, jamani, wewe Msamburu mwenyewe.
Msamburu.
Jamani, kweli inapendeza.
Yeah.
Na yule mchumba wako anatokea maeneo gani?
Alafu yule mwanadada ametokea kwa Joo kule Mombasani.
Kule Mombasani. Yaani unasema upande wa pwani.
Pwani kaka.
Ii, inapendeza. Kule pia mimi, kule ndio makazi ya kwangu. Mimi nimekaa pale.
Kaka pia naona mazungumzo yako pia Bombalulu.
Pale upande wa Bombalulu. Feri.
Lakini yule mwanadada ametoka Miritini.
Basi Miritini kule.
Miritini. Yaani mwanadada wamejaa kule kakaangu. Kama sasa umeoa?
Ai, jamani mbona mimi nikose mchumba?
Oh, samahani.
Wale wanadada na kuambia sisi kama unataka mrembo jamani, basi fika upande wa Mombasani, basi kila kitu itakuwa ni mambo itakuwa ni itel, ama sio?
Mombasa. Ni ukweli.
Naam.
So mwanadada akatokea kule Miritini.
Basi aha.
Mimi kupata na yule mwanadada tulikuwa naye kwenye skuli moja.
Mkaweza kuexchange zile contact.
La, lazima kakangu. Hiyo ni cha kwanza, yani cha kwanza inakuanga ni hiyo, nipe na mimi.
Naam. Aha. Nikupe. Aha.
Haya mengine yanafuatia baadaye. So tulipata na yule mwanadada tukaongea, tukaelewana.
Inafaa hivyo. Aha. Naam.
So siku ya kwanza akaniambia, kaka, na mimi najua kule sasa hata kuna ile sijui mchumba wangu ama nini.
Naam.
Kaka, naomba
Naam. Ni shoga yangu. Unajua sisi upande kule upande wa pwani si tunaitana shoga.
Shoga ya.
Lakini huku nchini bara ukiita mwenzako bara basi utakuwa umemkosea heshima, au sio?
Tumia shoga shoga. So ni kweli. So yule mwanadada akaniambia tukutane Nairobi.
Aha.
Nikamwambia hamna shida yote, maana yake mimi pia naenda kule Nairobi.
Kule.
So tukapatana pale. Siku ya kwanza sasa tukakutana tukaongea mambo na mapenzi. Niko Nairobi. Tulipatana Garden Square kule.
Ah, jamani hapa gari siku upande wa Nairobi. Naam. Aha.
Tukaongea, nikamwelezea kuwa mimi single, ningependa
Tuweze kuchumbiana.
ya, kakubali.
Naam. Kakubali yeye mwenyewe.
Niambia lakini sasa unajua mimi wazazi wangu ni wakali. So lazima nijipele.
Ujipeleke.
Kusikia mambo na kujipeleka kakaangu naye inakuanga ni ngumu. Kule ni Mombasa. Mimi sijui mtu, ni yeye namjua peke yake.
Kule Mombasa. Naam.
Kawa ni ngumu. Nikamwambia Naja huo mwezi mwingine, naja huo mwezi mwingine, naja mpaka yeye mwenyewe akaniambia, naonekana sasa maana imekuwa ngumu, ni kama unipendi.
Mm. Mhm.
Lakini sasa kifikia hapo mwanadada anakuambia hivyo, akanipa raha.
Huh. Mhm.
Ambia hapana, mimi mpaka Mombasani.
Mm. Ngoja nikuulize hivi basi, nauli ni wewe mwenyewe ulijitolea mihela yako kwa mfuko kuondoka moja kwa moja hadi upande wa Mombasani au?
Okay, kazi yenye anafanya kakaangu ndio huwa yanipeleka mpaka Mombasa.
Mhm. Mombasani. Naam.
So nilikuwa nakijua hiyo mahali.
Hivi basi wazazi wako na wazazi wake wanajuana ama?
Wakati sasa, okay, wakati tulimalizana na story, mimi nikaenda kwa wazazi wake nikajieleza kwa nataka mtoto wenu, wakanikubalia na mambo ikiendelea.
Mhm.
So nilibidi pia na mimi nikaambia wazazi wangu nimepatana na mtu kutoka Mombasa.
Naam. Wazazi wako walichukulia hili jambo vipi? Umepata mtoto mwanadada wetu kutoka maeneo ya Coast. Najua hapo mbwembwe na sherehe na kuambia zimvifijo zikiandamana na
Najua kakaangu, mamangu alikuwa anafanya Mombasa kitambo.
Aha. Mhm.
So alikuwa anajua hawa watoto ni warembo, alafu naye heshima nayo wanakuanga nayo.
Naam. Mm. Heshima kuntu.
So mamangu kaminia sifa, kaka mwanangu, asante sana kwa kutuletea mtoto kutoka Mombasa.
Mm. Mwanangu. Mm. Mwanadada. Naam. Mhm.
Hata mzee pia alifurahi, dada na ndugu pia walifurahi.
Naam.
Yeah.
Hivi basi wewe huoni kana kwamba uliweza kumkosea heshima yule dada?
Nilimkosa sana, ndio maana kitu ya kwanza nilikubali makosa.
Naam.
Unajua kubali naye makosa inakuwa ni kitu cha muhimu sana.
Mm. Mhm.
Kubali makosa yenye umefanya.
Unajua kitu moja ambacho mimi sijaweza kukuambia. Unajua wale wanadada wetu upande wale wa pwani, ukimkosea, unajua yule mwanadada inakuwa ni vigumu kwake kurudi kwako.
Ngumu sana.
Mm? Hata umuombe msamaha.
Ngumu sana.
Mm. Sasa itakuwa vipi? Itakuwa vipi?
Wazazi wake walikubali turudiane.
Mm. Wazazi wake binafsi.
Wazazi wake walisema manake umekuja umetuelezea ni wewe mwenyewe umefanya nini, umefanya mwenye kosa.
Naam. Wenye kosa. Aha.
So sisi hatuna shida.
Naam.
Ila muende muelewane.
Mm. Binti mwenyewe, binti mwenyewe.
Muende muelewane nani?
Na binti.
Na binti.
Aha.
So kuelewana binti kama ni ngumu. Mpaka nikapitia kwa ndugu yake.
Aha.
Nikapitia kwa changazi wake.
Ndugu yake yule akina Abdalla, Mohamed.
Sasa kaka yake anaitwa Abdalla.
Naam.
Yule anafanya huu anaitwaje hapo?
Kule feri najua ulinieleza, naam.
Anafanya feri ya.
Aha. Anapakia mizigo na kupakua pale kwenye Mhm.
Anapakia mizigo huko kwenye feri. So Abdalla akaniambia, dada yako kanipigia juzi akaniambia ulimkosea vibaya sana.
Mm.
Naoni kama atarudi kwenye ndoa.
Atarudi. Mhm.
Nikamwambia kaka, ule nilikubali makosa yangu.
Mm.
So ni dada yako alifanya nini? Alikataa kunielewa na bado akawa na ule ugumu wa roho yake, yani ile kusema acha nikubali na nimsamehe kwa mara ya mwisho.
Mm. Naam. Mm. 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 Mara ya mwisho.
Yeah.
Sijui kana kwamba ni tambiko itaweza kufanywa kati ya wazazi wako na wake ili muweze kurudiana.
Kwa hakika niliweza kuongea na wazazi wangu, nikawaambia dada manake juu yule msichana kwa mguu, lakini wazazi wake wamekubali.
Mm. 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 Mm.
So mimi ningependa mje mpaka Mombasa sasa. Mimi mwenyewe ni niwachukue wazazi wangu wapeleke mpaka Mombasani.
Mm. Basi bila shaka kweli mapenzi si haba. Unajua kule Mombasani wengi wanadada wengi huwa hawaolewi na watu kutoka jamii zingine. Na wewe vipi, mbona huyu mwanadada muonekano wako akaweza kuchukua zile hisia zako na mkaweza kukaa pamoja na wewe si Muislamu?
Ni kweli. Okay. Kwa hakika saa hii hata niko nayo mpango ya kuislamika mwanangu.
Mm. Mm. Uko tayari kabisa kuwa Muislamu kabisa?
Niko tayari kuislamika. Niko tayari. Yule tu akikubali tu, wazazi wangu wakikubalia na wazazi wake, alafu yeye mwenyewe akubali, kaka mimi nakuwa Muislamu.
Mm. Mm. Na hivi basi wazazi wako wakikataa itakuwa vipi?
Sioni kama wazazi wangu wataikataa manake.
Huenda wazazi wako akaweza kukataa kwa sababu kubadilisha dini, na wewe si Mkristo sio?
Okay. Inakuwa ni ngumu. Mimi Mkristo.
Wewe Mkristo sio?
Yeah.
Na wale ni Waislamu ambao wanatumia kitabu aina ya Quran. Sorry, si kitabu, Biblia aina ya Quran, sio? Sasa hivi itakuwa vipi? Changamoto zipo hapo au unaona vipi?
Okay. Changamoto itakuwa na bado iko na bado zitaendelea kuwa.
Aha. Zitazidi kuwa.
Yeah, unaona?
Mhm. Yeah. Mm.
So yule mwanadada najua Muislamu, mimi Mkristo.
Naam. Mhm.
So wakati hata tumeelekana ile tunasema date ya kwanza ikawa ni ngumu.
Aha. Ilikuwa najua itakuwa ni ngumu sana kutoa ile kanzu.
Hata siku ya kwanza ilikuwa ngumu. Yeah.
Na.
Ilikuwa ngumu.
Mhm. Na sasa ulitumia Ulitumia mienendo gani mpaka yeye mwanadada mwenyewe akaweza tueleze uhondo upo.
Ah, kaka naye kaka naye wauliza maswali hapo. Eh, kaka. Si nitakuwa nachoma hiyo story.
La la hasha babu, tueleze. Unajua kuna wengi pale upande wa bara hata hao wanatamani kuwapata wale wachumba kutoka maeneo ya coast. So hivi wewe ulitumia kipi ama mienendo yako ilikuwa vipi?
Okay. Okay, najua pale. Naona mazungumzo yako kati ya wewe na mpenzi wako ni kitu inakuanga kitu cha maana sana.
Na yeye. Naam.
Kile ambacho unamweleza mwenzi, yani unamuelezea mpenzi wako ndio itamfanya afanye nini? Sasa hiyo ndio nataka kujua hiyo sasa.
Jamani.
Hiyo sasa ndio itakufanya nini? Hiyo sasa.
Kweli mapenzi si haba.
Na so mimi nilitumia maneno matamu na mazuri na maneno ya heshima. Najua wale wanadada wanapenda heshima sana.
Heshima, heshima najua kwana, heshima si utumwa.
Wanaika kitu ya kwanza. Ukweli.
Ndio upande sisi huko tunasema heshima si utu.
Sio tu.
Hata uwe mkubwa ama mdogo, heshimu mwenzako.
Ukweli.
Lakini huku upande wa bara,
Ah, heshima nayo aliyekaa chini.
heshima ni kana kwamba nikaa inanunuliwa upande wa bara, sio?
Hiyo inunua huko.
Sasa ulisema mlianza kwenda kuongea na wazazi wake na wazazi wako mkashauriana. Sasa yule dada mwishowe alisema vipi?
Okay, unajua naye wazazi wangu walitumia njia zao wenyewe kwenda kuongea na wazazi wake. Wazazi wake nao wakatumia njia kwanza kuongea na binti wao. Unajua hiyo naye familia ikakuja na hii familia hiyo pia ikaenda. Unaona? So yule msichana vile aliitwa alisema yeye yuko ready kurudi nyumbani.
Nyumbani.
Lakini atarudi na nia moja tu. Mimi niwe Muislamu na niache hii mambo mengine.
Hivi basi ulikuwa umeshatoa mahari ama mlikuwa mmekaa na huyo mwanadada kwa siku ngapi ama miezi ama miaka mingapi?
Yule mwanadada tulikaa naye zaidi ya miezi 5.
Miezi 5 tu.
Miezi 5, yeah.
Na jamani, na mnataka kufunga ndoa? Ai jamani, mapenzi ya haraka hayo. Najua mapenzi ya haraka huwa haifuriki.
Najua wasungu wanasemanga opportunity ikikuja once, so unafaa kuitumia, unaona?
Comes once in a while.
So mimi vile huyo mwanadada tu tuliongea naye tukakubaliana, nikasema hapa nikiipoteza sitaipata.
Hivi basi wewe huoni opportunity ushaipoteza?
Akaka nina imani kuwa maongezi ya wazazi wangu na wake utamrudisha huyo mwanadada.
Utamrudisha kweli?
Utamrudisha, niko na imani. Yeah.
Kabisa katu kamwe.
Niko na imani. Niko na imani.
Basi yote 9 10 ndani ya mwana Vinicius Vincent Kenyan Boy. Kumbuka kusubscribe, like na kushare. Basi hiyo kesho basi tutakuwa tunaendelea na historia yake Masai.